Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi kama alivyotangulia kuzungumza Sheikh Uthman kwamba muda kwa kweli umetuendea sana, kwa sababu tunakabiliwa na ratiba mbili, zote ni muhimu. Na ratiba ya kwanza tunasikia adhana huko ikitoka, maana yake ni ishara ya kwamba inshallah wakati wa salatul asr umefika. Nasi Waislamu kiukweli chakula chetu cha kwanza kabisa ni utulivu wa nafsi, na utulivu haupatikani ila kwa kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna zaidi ya hapo. Ndugu zangu Waislamu, tumeumbwa kwa ajili ya kushukuru sisi. Tumekumbushwa hapa na ndugu yangu Sheikh Shaaban kwamba jamani, tujitahidi sana kuzitumia vizuri neema tulizojaliwa na Allah. Binadamu tuna tabia ya kujisahau, na hasa pale tunapokuwa tunamiliki. Sizungumzii kumiliki magari, wala sizungumzii lazima wewe unamiliki majumba. Nazungumzia kumiliki hata utimamu wako wa kiafya. Ule utimamu wa kiafya unapokuwa unaumiliki au unapomilikishwa, basi husahau kufanya vitu vingine, unafanya vitu vya ovyo. Unakuja kukumbuka wakati tayari hauna tena ile nafasi ya kutekeleza hilo unalotaka utekeleze kwa sasa. Mimi nilikuwa na miguu yangu, mimi ulifanyaje ulipokuwa nao sasa? Mimi nilikuwa na macho yangu, haya yalikusaidia kufika wapi? Bwana, mimi nilikuwa na afya njema mie, leo kalala pale Muhimbili na miaka 3 hainuki. Mimi bwana nilikuwa na afya bwana, nilikuwa natembea, nilikuwa nakimbia. Inakusaidia nini? Sasa hivi unafanya nini? Na hayo ulionayo ni kwa faida ya jamii ambayo inakuzunguka, kwa sababu tunaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbola wa watu ni yule mwenye kuwafaa viumbe wenzie. Huyo ndio mbola wa watu. Kwa hiyo nguvu zako nyingi, macho yako unayo, miguu yako ipo, lakini miguu ni kwa ajili ya kwenda gesti, macho kwa ajili ya kuchagua aina ya wanawake, mikono ni kwa ajili ya kushika maziwa ya watoto wa watu bila ridhaa za wazazi wao, mdudu ulionaye kwa ajili ya kukata bikira za watoto za watu bila. Sasa faida yake nini baba? Bora potee tu, haina maana yote, kwa sababu umekuwa tatizo. Umekuwa tatizo. Lakini yote hivi ukisahau vitu viwili hivi, vitu viwili ukivisahau, Sheikh Shabani, ukisahau vitu viwili basi umefungua milango ya maasi yote. Ukisahau kifo na ukisahau siku ya malipo, basi umefungua milango yote ya maasi. Hakuna kitakachokuzuia wewe. Utafanya kila kitu, huzuiliwi na lolote. Ukitumwa mahali na bosi wako, nenda kalete au kafanye kazi fulani Lushoto, ndani ya siku 3 tu hakikisha umerudi na ripoti kamili ya jambo ninalokutuma. Basi usiku utaziona ndogo, utafanya usiku na mchana uhakikishe ile jambo umelikamilisha. Kwa nini? Nitakuja kuulizwa na bosi, kwa nini kazi haikukamilika vizuri? Wale wanaopewa shughuli za kufanya wakandarasi, wale mabarabara, labda kutengeneza visima na mambo mengine, wakijua bwana waziri kasema baada ya mwezi mmoja atakuja, basi bwana, hii nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya wiki 3 tumekamilika. Hawalali. Sasa leo wewe ukiwa katika nafsi yako unayo yakini itakuja siku ya hisabu, yakini hiyo ukiwa nayo hutokubali kupoteza muda kizembezembe, kwa sababu utajua Mwenyezi Mungu atakuja atakuuliza, thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, hizi neema zilitumika vipi katika kuhakikisha kwamba Allah anatambulika kupitia wewe. Ndio maana sisi wenzenu wengine mnatuona tuko walemavu, tumepungukiwa na viungo, lakini tunahakikisha lile dogo tulilonalo linafika kwenu, kwa sababu yule ndege alisema Nisije nikahojiwa na Mwenyezi Mungu wakati Nabii Ibrahimu anachomwa, wewe ulifanyaje na wakati ulishuhudia? Alibeba maji yake kwa mdomo, moto uliowashwa kwa muda wa siku 40 na mdomo wa ndege wapi na wapi. Lakini alisema ili niwe na hoja mbele ya Allah. Wewe ambaye unatusikiliza na kutazama sasa hivi, hoja yako ni nini siku ya siku ukisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Allah kakutuma kwacho? Kingine, ukisahau mauti, ukikumbuka kuna siku nitakufa. Tumekumbushwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mkumbukeni sana kikataradha, sio mauti, malakul mauti. Ukikumbuka huyu atakuja tena, hana taarifa saa yoyote, bila kujali wewe unategemewa, bila kujali eti wewe sijui mtu maarufu sana. Yule atakuja tu bwana. Maana ingelikuwa kuna watu wanahurumiwa, basi ingehurumiwa mama mzazi. Anazaa mtoto, yeye anakufa, mtoto mchanga ambaye anategemea sana ziwa la mama yake, anabaki. Kwa hiyo kama kutegemea, utategemewa wewe bwana. Wewe unategemewa kama anavyotegemewa mama mzazi. Lakini anaondoka bwana, anamwacha mtoto pale. Sasa hapa katika kitabu kimoja cha Mawaidha Tubaligha kuna maneno yanasema hivi: ya ibn Adam, ewe mwanadamu we, la tansal mauta, usiasahau mauti. Fa innal mauta, hakika ya mauti, la yansaka, hayakusahau wewe. Wewe kwa sababu labda unamiliki kitu kizuri, unamiliki wake, unamiliki watoto na nini na umaarufu umeshapata, umesahau mauti. Umauti kila siku unagonga kwako kwa siku mara tano kuangalia kama muda wako umefika ikubebe. Wewe umejitayarisha na kubebwa huko? Walitandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, kila nafsi tazame ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Kila mtu atazame hivi, kwa mfano leo nikija nikachukuliwa, nakuwa na maelezo gani, nakuwa na nusura gani mbele ya Mwenyezi Mungu, na kama nusura itatokana na lipi nilolifanya hapa. Kwa ndugu zangu, nimalizie kwa kusema ni vizuri sana katika maisha jitahidi sana kuepuka mambo mawili. Epuka mambo mawili. Kama hujui sema sijui, kama huwezi sema siwezi, ili uweze kuishi kwa amani. Usije akakukuta kama huyu ndugu yetu ambaye amempata kule kijijini alikokwenda, alijifananisha na wanaojua, matokeo yake watu akazani anajua, akajikuta anapata tabu kubwa sana kuwahakikishia watu yeye anajua, lakini wakati huo hajui, lakini jasho limemtoka. Kwa nini? Alipofika msikitini alijifananisha kwamba kama shekhe kimavazi anafanana, yuko mujarabu kabisa. Watu wakasema mashaallah, leo tutapata kilima kitamu kabisa kutoka mjini. Watu wakajiandaa, wakasema bwana, leo tuna shehe wetu tumetembelewa hapa na vipi. Akasimama, haya jamani, baada ya salamu na hivi sasa hivi mnafahamu ninachotaka kukisema? Hapa sasa hatujui, tajuaje na kati shehe ni wewe? Sasa nitasemaje na watu ambao wasiojua? Akaondoka zake. Wakasema tutakupata tu Ijumaa ijayo. Akasimamishwa tena. Jamani, mnajua ninachotaka kusema? Tunajua ndio. Kama sasa kama mnajua mtasema nini na kitu mnakijua? Akaondoka. Siku ya tatu, mara ya tatu akasimamishwa, akasema baada ya kubanwa na nini, bwana lazima utuambie leo mbele. Sasa sikilizeni bwana, ninachotaka kusema mnakijua? Wa nje wakasema tunajua, na pale wa ndani wakasema si hatujui. Akasema sasa sikilizeni, nyie wa nje kwa sababu mnajua, njooni muelekeze wenzenu wasiojua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.